Tena mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa masomo ya kinanda, nataka nishare na wewe kitu kimoja kirahisi kinaitwa ARPEGGIOS. Sasa nafikiri ulishawahi kuona mtu anapiga kitu kama hiki. Nafikiri ushawahi kusikia mlio kama huu. Sasa hiyo ndio tunaita ARPEGGIOS. Sasa tunapozungumzia ARPEGGIOS ni rahisi tu kwamba unaposhika kitu kama hiki tunaita chord. Hii ni F sharp major. Ndio cha kwanza kwenye F sharp, alafu cha pili kipo kwenye A sharp na cha tatu kwenye C sharp. Sasa unaposhika hizi note kwa pamoja na kwa mara moja, hii tunaita chord. Sasa unapoamua kupiga hizi note ambazo zinaunda kodi moja baada ya nyingine, ndio tunaita arpeggio. Nashindwa kwenda huku ili uone vizuri, naona huku hauoni, kamera yangu haifiki, lakini nikiwa nimeshika hii ni chord, lakini nikipiga hii ni arpeggio. Kwa ni rahisi, kwa unaweza kufanya kokote. Utaka kupiga kwa mfano dominant 7, naona unaweza kupiga kwa yoyote. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa ukijua kwenye mazoezi yako. Fanyia mazoezi ya vidole, kitu kama hicho, utaona namna ambavyo inakuwa ifanya kwa akili zote. Kama ni C, naona kwa hiyo sasa unaweza kuanza taratibu taratibu, utaona vidole vinazidi kuzoea. Tumia metronome kuzoesha. Anza na zile ambazo zinaunda meja. Ongeza ile ya mwisho. Sasa unaweza kuanza huku alafu ukaendelea hivyo alafu mpaka mwisho. Naona hiyo hapo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba utafanyia mazoezi na asante kwa kunifuatilia, nikutakia kila la heri.